Lakini kanuni namba 2 ni exercise, yani mazoezi. Mazoezi ya viungo ni kitu muhimu sana katika mwili wa binadamu. Unapofanya mazoezi au tunapofanya mazoezi inatusaidia kuunguza mafuta na kurahisisha mzunguko wa damu katika miili yetu kwenda haraka zaidi. Lakini neno la tatu katika programu yetu ni W ambayo inawakilisha water, yani maji. Ili tuweze kuepukana na magonjwa yanayotusumbua inatakiwa tupate maji. Maji inasafisha mwili tena kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kanuni nyingine namba 4, sunlight, yani mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, hasa mwanga wa asubuhi kabla jua halijakoma sana, na mwanga wa jua wakati wa alasiri baada ya jua kupunguza makali yake. Endapo utapata muda wa kupata mwanga wa jua, utasaidia ufyonzaji wa vitamini D katika miili yetu. Kwa niaba ya utafiti uliofanyika katika chuo kikuu cha Harvard, walisema kwamba mwanga wa jua ina manufaa makubwa kwenye moyo kuliko hata kwenye ngozi kama watu wanavyodhani, kwa sababu mwanga wa jua inatuzalishia vitamini D ambao ni original. Mwanga wa jua pia inatusaidia kupunguza lehemu iliyo mbaya au mafuta machafu, yani cholesterol, katika mwili wa binadamu. Kanuni namba 5 kutoka katika programu yetu ya New Start ni temperance. Temperance ni kiasi. Inatakiwa tuwe na kiasi katika maisha yetu hata tunapokula. Na kanuni namba 6 kutoka kwenye New Start, air tunasema kwamba ni hewa kwa Kiswahili. Inatakiwa tupate hewa safi tunapokuwepo sehemu mbalimbali. Kanuni namba 7 ni rest, ambayo inatokana na neno haraka. Mwili wa binadamu inahitaji kupumzika. Inapopumzika inajitengeneza upya, inajisafisha upya dhidi ya free radicals ambazo zimepatikana mchana kutwa. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Endelea kufuatilia video hizi.